Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Msanii wa muda mrefu toka Nigeria D'Banj amekamatwa na kutiwa mbaroni kwa kushindwa kujisalimisha mwenyewe polisi huko Abuja, Nigeria, kukabiliana na kesi ambayo inamhusisha juu ya utakatishaji na uhamishaji wa mamilioni ya fedha za serikali ambazo zilitolewa kupitia project itwayo N-Power Project ya mwaka 2016. Project hiyo iliyokuwa ikihusisha utolewaji wa elimu na kuwainua vijana ambao hawajaajiriwa nchini humo. Uchunguzi uliofanyika ulibaini kuwa fedha zilizotolewa na serikali kupitia mpango huo hazikwenda kwa wahusika bali zilihamishwa na kuwekwa kwenye akaunti zilizokuja kubainika kuwa ni za msanii D'Banj. Amekamatwa siku ya jana Jumanne baada ya kushindwa kufanya hivyo mara kadhaa kujisalimisha kwa kile kilichodaiwa kuwa ni ubizi wa masuala yake ya kibiashara na shughuli zake za kimuziki. Na hapo ndipo ICPC, Independent Corrupt Practice Commission, walipotangaza kuwa wanachukua maamuzi ya kumkamata awe ndani ya Nigeria ama kokote kule nje, na kuwa baada ya kukamatwa kwake amekataliwa kuachiwa kwa dhamana na kuwa atakaa ndani huku masuala ya kisheria yakianza kuchukua nafasi, kwani aaminiki tena ikiwa angeachiwa kwa dhamana ataweza kutoa ushirikiano mahakamani kwa kuhudhuria kwenye usikilizwaji wa kesi yake. Hii hapa ni SNS Management.